Mtazamaji wa SyliClassicTV, kama unavyojionea ni mvua nyingi ambayo imenyesha kusababisha miundombinu kuharibika, lakini zaidi wapo wananchi. Habari yako?
Salama.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Malik Shaban Salim.
Hichi ni kitu gani ambacho kimetokea maeneo haya?
Ni mafuriko ya maji baada ya mvua kunyesha kwa kipindi kifupi, japokuwa mvua ilikuwa kubwa. Ukingo wetu wa maji ambao tunauweka kwa takataka na kukusanya baadhi ya udongo na michanga umeweza kuzidiwa na kuchukuliwa na maji. Tumekuwa tukijitahidi na viongozi wetu, nimshukuru Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wetu wa mtaa, wamejitahidi kuanza kujenga ukuta kutoka upande wetu wa juu ambao bahati mbaya nguvu iliishia njiani, haujafika eneo la kwetu. Hivyo maji yalivyokuja kwa nguvu, yale yaliyokuwa yakipenya penya sehemu nyingine ambako tayari kumeshajengwa ukuta, tukazidiwa sisi sehemu yetu ambayo ukuta haujafika. Kwa hiyo ombi letu kubwa ni kuomba wananchi wenzetu tuchange change, serikali ya mtaa ituunge mkono, halmashauri ituunge mkono ili ukuta wetu uweze kufika mara tunapokusudia ufike, au ikiwezekana eneo letu la mto mpaka kufika eneo la uwanja wa ndege uweze kujengwa ukuta ili kuzuia maji yanayozidi yakaja upande wa huku chini Matopeni.
Mvua zinaponyesha sasa hivi ni kwamba mvua inakata kingo, ni kwamba hapa maji yamekata, kule juu yamekata, kule chini ambako wamejenga daraja la kwenda katika uwanja wa ndege pamekata. Sasa maji yote yamemwagika Matopeni, Matopeni yote imefurika. Watu ndio kusema sasa hivi hawana amani, nyumba zimejaa, wanachota maji. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie angalau kujenga huu mto, kuunganisha mali tulipoachia juzi, tukajenga mpaka uwanja wa ndege.
Vipi kwa wananchi, unawashaurije kujiepusha na janga hili?
Kwa wananchi na washauri wajaribu kupembua mitaro yao ambayo iko nani, kwa sababu hali ya mafuriko mnaiona, mvua imeanza kuja, lakini sasa hivi tunaomba na uwezeshwaji wa hali ya juu.
Lakini pia katika eneo hili tulikutana na mheshimiwa diwani wa kata hii, anayo mengi ya kuyazungumzia. Mheshimiwa, karibu.
Ya kwanza nichukue nafasi hii niwape pole wananchi wangu wa kata ya Kashai hususan mtaa wa Matopeni. Na tumekuwa tufanya jitihada za makusudi sisi kama serikali tulishaona hali hii. Na mimi toka nilipoingia tumefanya juhudi kubwa sana. Nimekuwa na wabana waheshimiwa madiwani wenzangu wa halmashauri, naibu meya Bi Mwajabu, mstahiki meya Rumanyika, lakini pia hata mheshimiwa mbunge Byabato na uongozi wa halmashauri wameshafika katika maeneo haya kuona hali halisi ilivyo. Huu ni mto, sio mto mdogo, ni mto ambao ni mkubwa kwa kweli. Unaitwa mto Kikaranga. Sasa hao tulipata fedha kidogo ambayo kidhi matakwa. Tulijenga kwa sehemu kadogo sana kutokana na idadi ya fedha ilikuwa kidogo. Na mimi kama diwani wakati huo nakumbuka niliweka kama nilitoa mfukoni mwangu shilingi ya kama 400,000 hivi kwa ajili ya kusupport, kwa sababu serikali inakupa kutokana na nguvu za wananchi pia. Kwa kunipangia ndugu zangu nafikiri wakawa kwa hiyo nikabidi nitoe shilingi 400,000 mimi mfukoni mwangu kama diwani wa kata Kashai. Nikaweka, serikali pia ikatuwekea fedha kidogo. Lakini tulipojenga tuliishia mara ambapo ni karibu sana. Na manispaa nilishawaomba pia kamati ya fedha ikanipitisha shilingi milioni 5 ambazo hatujapewa. Sasa kwa sababu hali halisi na bado pia ni kidogo. Ukiangalia matakwa ya mazingira na mahitaji bado ni kidogo. Sasa baada ya hapa tabidi ni kumwona mkurugenzi. Hata milioni 5 waliotusaidia waliotupitishia basi watupe angalau hiyo kwanza milioni 5. Tufanye wala sehemu ambayo kidogo ni kidogo. Alafu tunakwendaje? Kwa sababu unaona mazingira yalivyokuwa, watu wameharibikiwa vitu vyao, unaona hali ya nyumba ilivyokuwa, unaona mtu, yani unaona ni shida kwa kweli, ni shida. Sasa hali ya miundombinu kwa huu mto Kikaranga na mto Mwakabalili kimsingi itabidi madiwani wenzangu wanielewe vizuri. Ni mito ambayo inataka mpango mkakati. Kwanza ni mito mikubwa inakusanya maji kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Maji yanatoka Nshambia, maji yanatokea maeneo ya wapi huko. Yaani Kashai tunafikiwa kwa sababu tuko kwenye sehemu ya mteremko, lakini maji mengi. Kwa hiyo ni mito ambayo inatakiwa ipate msaada kutoka halmashauri au serikali kuu kwa ajili ya kuijengea. Kwa hiyo kama diwani tunaendelea kuzungumza hili jambo. Tulishafika hapa na kamati ya fedha ikaona mazingira yalivyokuwa. Kutokana na ufinyu wa bajeti, hali halisi ndivyo ndio kama unavyoiona. Kwa hiyo natoa wito kwamba baada ya hapa nilikuwa namwambia mwenyekiti wa mtaa ikibidi hata kesho immediate right mkutano wa hadhara wa dharura. Kwanza lazima watu wenyewe pia tukubaliane, pamoja na kusupport mtu kujengea, lakini pia na watu pia wazibue pia maeneo yao ambayo maji yakija yanaweza kufanya nini kupita. Kwa sababu kila mtu kama ataendelea kusema hii ni sehemu yangu, hii hatuwezi kwenda. Lakini pili, Tuwe tayari sana, utayari kuona hali ya mazingira ilivyokuwa, kwa sababu maji yachague chama, yachague nini, maji yanakwenda ovyo tu. Kwa hiyo ni jambo la wanakashai, ni jambo la wanamtaa wote wa Matopeni. Kwa hiyo bila kupoteza muda niseme kwamba ni jambo nalibeba saa hizi. Baada ya hapa namchukua mwenyekiti wangu wa mtaa, tunakwenda halmashauri. Ile milioni 5 alishaniahidi kamati ya fedha, ilishapitisha. Sasa shida imeshafika, lazima wafanye kwa udharura wake, hiyo fedha watupe ituweze kujenga walau kwa sehemu kadogo. Lakini hata milioni 5 hiyo ndugu yangu, kiangalia ruti ya mto ilivyokuwa ni kidogo. Yaani utajenga sehemu kadogo mno. Unaona? Kwa hapa anatakiwa fedha ili kuweza kumaliza walau tukijenga ukuta upande mmoja hivi, kwa sababu upande wa pili kata ya Miembeni. Wao wako juu. Sisi tuko chini. Sasa tuweke ukuta mwalau kuanzia kule juu kwenye mto Kikaranga twende mpaka kule kwa Nyanana kuingia airport. Ndio kidogo watu wataweza kunusurika. Otherwise itakuwa ni shida ambayo si ya kawaida.
Huyu ndio mmiliki wa nyumba hii ambayo inaonekana kidogo imepata maafa hapa. Anaweza kuelezea kidogo ni kitu gani ambacho kimetokea baada ya mvua kunyesha.
Okay. Kama unavyoona haya maji yamekuja yameharibu hii nyumba, yameharibu kama unavyoona yameharibu sink hapa, kuna sink tank ilikuwepo ya choo. Chini simenti yote msingi I mean umetoka wote, simenti imetoka, mawe, kila kitu imetoka. Lakini tukiangalia tatizo kubwa la haya maji ni kwamba kuna mto pembeni ya hii nyumba. Sasa ukiangalia mazingira yenyewe yalivyokaa ni kwamba yamezungukwa na maji, maji yanatoka kwenye mto. Na huo mto ukiangalia vizuri ni mto ambao haujakaa katika miundombinu ya maji. Sasa inasikitisha sana kwa kweli. Sikitisha sana kwa sababu tatizo ni la muda mrefu. La muda mrefu tumeshajenga hapa, tumeshaweka uzio, ila wapi? Jirani yangu maji mwenyewe amemwingilia ndani, jirani yangu yupo hapo, maji yamemwingilia ndani. Na kama unavyoona hapa ni nyumba ya wapangaji na wenyewe wanaishi, hatujui tutafanyaje yani hadi sasa hivi.
Ulikuwa unaiomba nini serikali?
Kitu ambacho nilikuwa naomba serikali, mto watupanulie mto, kama itakuwa ni vigumu kupanua mto hata wauchimbe uende chini, kwa sababu huko juu ni kama barabara, unajua kama unapita barabarani, sasa inakuwa sio nzuri kwa maji, na maji yakija kwa kasi kubwa yanaangalia yatapita wapi, yanatafuta upenyo, yanakosa, yanapita sehemu tofauti. Kwa hiyo naomba mtusaidie katika hilo, kutuchimbia sana sana paende chini, au kama hamna uwezekano wa kutuchimbia tuzibie kwa kutuwekea kingo ya ukingo pembeni. Tuwekee ukingo, huu ukingo kidogo utazuia hayo maji kuweza kutoka.
Kwa jina naita Mohamed Idi Kaimkilwa, ni mkazi wa maeneo ya Matopeni hapa Kashai. Kwa kweli kama mheshimiwa diwani na mheshimiwa mwenyekiti walivyoelezea, hali ni tete kwa upande wetu. Ikiwa imechukuliwa kama alivyosema, bahati nzuri kuna nusura hiyo imetajwa kwa upande wa bajeti, itakuwa ni vizuri zaidi ili swali likaangaliwe kwa jicho la pili. Kwa kweli hapa ni kipande tu, lakini huku pengine huku ni shida kabisa, yani shida kabisa.
Kwa hiyo leo hamjalala kabisa kuanzia asubuhi?
Hamna cha kulala hapa, ni mwokoaji kwenda mbele.
Mlikuwa ni
zimeenda, yani hakuna, yani haijulikani itakuwaje baadaye.
Mimi naitwa Yasin Ibrahim Bio Majo.
We ni mkazi wa maeneo haya?
Mimi mkazi wa mtaa Matopeni.
Na wewe leo hujalala kabisa?
Na mimi leo sijalala.
Imekuwa tokea saa ngapi mkiwa mnafanya mazingira kidogo kuweka sawa?
Hii mvua imeanza mida kama ya saa 3 hivi. Ndio imenyesha nyingi sana, na hali manusura ingekuwa usiku mambo yangekuwa mengine. Hapa ndo mmekuta tunahangaika, ndo mmekuta tunakatakata mahala pa kwenda. Kama unavyojua maji yao yenyewe huwa inatafuta njia mahala pa kwenda. Ndio shughuli mlizotukuta tu mpaka hivi sasa. Ndio.
Ulikuwa unaiomba nini serikali?
Serikali kama ilivyo kawaida, ili swala la maji limeongelewa nafikiri kabla ya miaka zaidi ya miaka 20. Lakini suluhu yake tuliona kwamba kama mheshimiwa diwani alivyoweza kuongea kujenga huu ukingo mpaka kule uwanja wa ndege, hilo ndo litakuwa suluhu, lakini vinginevyo bado itakuwa ni kazi ile ile, na maji yanazidi kutia hasara na yanaleta hasara kwa watu mbalimbali.
Baada ya kuja kwenye uongozi wangu mimi niliitisha mkutano wa hadhara, mimi kama kata na diwani wa kata ya Kashai. Tukakubaliana na wananchi kwamba azimio, wananchi tuanze michango, mnakumbuka mliokuwepo. Sasa kila mtu atachanga shilingi ngapi? 5,000. Watu hawakuchanga. Badala yake mlipata shilingi ngapi mzee? 5,000.
Niko nina kama shilingi 20,000.
20,000.
Sasa nilichokifanya mimi ili serikali kusaidie, nikachukua shilingi 400,000 mimi mwenyewe mfukoni mwangu, 400,000 nikaweka, halmashauri ikatupa pesa kidogo, tukajenga ukuta pale nyuma. Unaona? Ambao uko kule, ambao kidogo umesaidia walau kwa kiasi fulani. Na haya maji yakijengewa, maji yanakwenda laini moja, kwa sababu tumeweka daraja pale kubwa. Sasa shida ndugu zangu, tufikie mahali tukubaliane mambo yanayohusu maisha yetu tuyape thamani. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru ndugu zangu kuja kuona hali halisi ya maji ya mafuriko yalivyokuwa kwenye mtaa wa Matopeni. Na kama tulivyoona sote, watu wameathirika, majumba, vifaa vya ndani. Kwa kweli hali ni mbaya sana kama tulivyoona sote. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi kwanza, kila mtu mwenye eneo lake ambalo nafikiri anaweza azibue kusudi maji yapite. Lakini pia kama unavyoona serikali isha support hapa kwenye ukuta huu. Na ndio maana umepelekea at least walau kupata kwa nafuu, otherwise hali ingekuwa ni mbaya sana. Mimi mwenyewe nilitoa shilingi 300,000 katika kuchangia hapa ili kuweza kujenga ukuta huu. Na niseme tu kwamba tulishafika katika maeneo haya, tulifika kamati ya fedha ya halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Nakumbuka wakati huo mheshimiwa mbunge alikuwepo Byabato, kamati ya fedha, naibu meya Mwajabu, mstahiki meya Rumanyika, madiwani wenzangu, kamati ya fedha na mkurugenzi. Tulifika tukaona mazingira. Mara walitoa kiasi cha kidogo cha fedha ambacho walichokitoa, tukatengeneza ukuta ambao unaona kwa kweli imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wakati huo. Sasa nafikiri tukifanya maeneo yote kama tulivyotengeneza hapa, hali itakuwa sio mbaya. Lakini pia niendelee kutoa wito kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, hasa kata ya Kashai. Mheshimiwa mbunge Advocate Byabato amefanya kazi kubwa sana. Mimi kama diwani wa Kashai nimefanya kazi kubwa sana. Sasa sisi kama viongozi tunafanya kwa level yetu, lakini hatuwezi kufanya mambo yote. Yako mambo ambayo lazima wananchi wahakikishe wanajitahidi na wenyeviti wao wa mitaa kufanya kazi nzuri. Na hata mwenyekiti wa mtaa hapa wa Matopeni na wenyeviti wengine wamefanya kazi kubwa sana nzuri na ya kupendeza. Sasa natoa wito kwamba kwa sababu kazi ya serikali ni kuhamasisha wananchi, wananchi wajue kabisa ni wajibu wetu kwa mambo mengine. Rais hawezi kuja hapa kufanya mambo kama haya. Haya ni ya kwetu sisi wenyewe wananchi. Unaona? Niombe tu kwamba wananchi sasa wafike mahala waone kwamba umuhimu wa maisha yetu sisi wenyewe ni muhimu sana kwa kujisaidia. Kama ambavyo awali nimekuwa nawaeleza. Na mimi niseme kama diwani, sio kwamba mimi nina fedha nyingi sana. Hapana. Mimi ni mtu maskini, lakini naguswa na maisha ya watu wa kawaida. Naguswa na maisha ya Watanzania. Ndio maana naona najikimu kuona tunakwendaje. Na mvua ilikuwa zinanyesha siku za nyuma. Ilikuwa hali ni mbaya sana. Vifo vya watoto, nini nini. Unaona wajawazito wanadumbukia kwenye maji humu, hali ilikuwa sio rafiki. Maana nimeweza kujenga madaraja 7. Unaona, madaraja 7 nimejengwa kwa sababu ilikuwa sasa kama mtu angevukaje? Kama ulivyoona mazingira yalivyokuwa. Lakini at least leo hakuna kifo hata kimoja. Hakuna mtu aliyedhurika ukiacha mali na nyumba ambazo zimefanya nini? Zimedondoka. Lakini vifo tumeviokoa. Madaraja 7 niliyojenga haya sio kwa sababu nina pesa nyingi sana. Hapana. Nimejenga na marafiki zangu ambao waliamua kunisupport. Lakini nia ilikuwa ni kuokoa wananchi hasa wanakashai. Sasa niendelee kutoa wito kwamba halmashauri ya manispaa ina majukumu makubwa sana. Manispaa ina kata 14. Sisi Kashai ni mojawapo ya kata ya kata 14. Mahitaji ni makubwa, bajeti ni ndogo. Kwa ni sisi wenyewe kufika mahala kama wananchi kujua umuhimu wa thamani ya mali zetu, lakini pia thamani ya maisha yetu. Tukashirikiana viongozi wa serikali, viongozi wa kata kufanya maendeleo. Na ndio maana nimesema kesho Jumanne ya Jumamosi kesho nimwambia mwenyekiti wa mtaa, itisha mkutano wa hadhara wa dharura. Tuzungumze sisi kama wanamtaa, tunafanyaje hili jambo? Wakati serikali inakuja kutusupport, kutusaidia, na sio tukuta njiani. Na kamati ya fedha nakumbuka isha tupitishia shilingi milioni 5. Lakini hata tukipata milioni 5 hizo ndugu zangu kama ulivyoona bado pia ni kidogo. Unaona? Ni sawa katika jitihada za kusaidia Matopeni, lakini bado ni kidogo. Tutajenga kama mtoto kama kaka kataishia pale, itapasua maeneo fulani. Hali itakuwa sio. Kwa hiyo njia ya hapa ni kuweka mpango mkakati, lakini pia na wananchi kuzungumza nao. Na tufike mahali tufanye basi ibada. Hatulingani maisha. Mwenye uwezo afanye, hapa ni kwetu. Mwenye mchanga afanye, hapa ni kwetu. Ili mwisho wa yote tukijenga ukuta mmoja kama unavyoona hapa, Matopeni mafuriko hayapo. Kwa hiyo niendelee kutoa wito na kuwashukuru ndugu zangu ambao wamekuwa na sisi kwa muda mfupi. Kutoka asubuhi sijalala. Simu zilikuwa ni nyingi mno. Na mimi kama diwani na haki ya kufika na kuona mazingira yanavyokwenda. Lakini pia serikali yetu, watendaji wana umuhimu, ili ni la kwao pia kuratibu kuona hali ya mafuriko, athari iliyotokea, nini tufanye, serikali tushaurije, ni jukumu la watendaji wetu. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba kwa kweli Nishukuru wale watu ambao tulikuwa pamoja toka asubuhi na ninyi vyombo vya habari, hali imeiona, hali ni mbaya sana. Sasa wakati Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anafanya vitu vikubwa kwenye kata ya Kashai kama ujenzi wa kituo cha afya milioni 250, shule ya sekondari milioni 470. Tumejenga madarasa 12 kwa Kashai sekondari pale mara milioni 20, ni pesa nyingi kama milioni 220. Barabara, madaraja, hiyo ni pesa ya Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa, basi sisi kama watu wa chini tufanye mambo madogo ili kuweza kumsupport na kumsupport mambo kama haya, jenga madaraja, jenga kingo na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo niendelee kushukuru kwamba tumefanya ziara nzuri, japo ilikuwa ni ziara ya kusikitisha kwa sababu muona watu wa chini kabisa vitu vimeharibika, watu hawana mahali pa kulala, watoto wanahangaika, magodoro unaona yamejaa, yameroa maji, nguo zimeroa maji. Kwa kweli vitu vimeharibika kwa kiasi, muona mwenyewe hali halisi ilivyokuwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wacha tuone tunafanyaje, kesho tuongee na wananchi wetu, tuwaambie hali halisi ilivyo. Lakini pia na sasa hivi baada ya kuzungumza na ninyi hapa, nakwenda halmashauri na mwenyekiti wangu wa mtaa kwenda kumwomba mkurugenzi ile milioni 5 ambayo kamati ya fedha ilitupitishia pia, basi watusaidie, watupe haraka. Tuone angalau kama tunaweza tukazoa walau maeneo makorofi kidogo kidogo, ili tuone kama tunaweza kuokoa haya majanga. Kwa kweli hali ni mbaya, ni mbaya sana. Lakini nachokiomba jamani, wakati Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, Mheshimiwa mbunge wetu anafanya kazi kubwa, na sisi watu wa chini tufanye kazi kubwa. Tukiweka mnyororo pamoja tutafika.
Mtazamaji wa SyliClassic TV, hii ni session ya jamii yetu, nikiripoti kutoka kata ya Kashai, mtaa wa Matopeni. Mimi ni Ismail Jafari. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare SyliClassic TV.